Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Ni furaha kubwa leo kutembelewa na timu ya Jilu Salama. Jilu Salama ni timu ya vijana ambao malengo yao makubwa ni kuwahamasisha vijana katika masala ya kiilmu, masala ya kiusalama na masala mengine mbalimbali ambayo ni yenye kuwafanya vijana wawe katika nidhamu na wawe katika misimamo ya kidini. Na tukisema ya kwamba Jilu Salam ni vijana, tuelewe ya kwamba ni vijana kiumri, lakini ni wazee kielimu, kwa sababu baadhi yao wako wale ambao baada ya kutimiza masomo yao ya thanawi katika nchi yetu hii ya Kenya wametoka wakaenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kuongeza ilmu. Wengine wakaenda katika nchi ya Masri, wengine katika nchi ya Yaman na katika nchi mbalimbali. Kwa hivyo wao ni vijana kiumri, lakini ni wazee kielimu. Pia mkumbuke kwamba tuko na mashehe mbalimbali au wageni mbalimbali mnaoona hapa nyuma yetu. Tuko na Sheikh Hussein Muhammad ambaye yeye ni dai mkubwa, dai wa kimataifa. Kwa hivyo pia tuko naye. Kwa hivyo Jilu Salama, tafadhalu mashkurina maajurina, na uwanja uko kwenu.
Allahumma aftah lana bil khair wa khtim lana bil khair. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kuweza kukusanyika kama vijana kutoa ujumbe kupelekea vijana wenzetu. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ujumbe tutakaotoa huu uwe ni wenye manufaa kwetu sisi na kwa vijana wote kwa jumla insha Allah ta'ala. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Ustadh Muhammad na mwenzake ambaye kwamba ni right hand wake, ambao kwamba wana kazi hii ya kurekod kuwaita maustadhi, kuwapatia nasaha vijana, na ambao kwamba kila mmoja ashuhudia athari yake, ambao kwamba inaleta kama motisha kwa wale vijana na kwamba wanazungumziwa, na pia ina create awareness na watu wanaoishi nchi mbalimbali wafahamu OLD TOWN kuendelea nini. Yani kama coverage ambapo kwamba ni positive coverage, ambapo kwamba watu waona kweli OLD TOWN watu waweza kubadilika, kweli OLD TOWN kuna maendeleo, kweli OLD TOWN watu si wahuni peke yake. Yani picha nzuri ya OLD TOWN sasa hivi yaonekana kupitia bidii ya Ustadh Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala amjalie tawfiki katika kila yale ambayo kwamba anayafanya. Na yale mengine ambayo kwamba ameyasema kwa vijana kwa umri na wazee kiilmu, hayo yote ni katika husna dhann, lakini sote ni vijana kwa maana yote kwa ni vijana sisi. Vijana kwa maana yote kwa ni vijana ni vijana. Nasiha ambayo kwamba ningependa kutanguliza kabla wenzangu kuzungumza, kwanza kabisa ningependa kupeleka nasiha kwa serikali yetu, ambao ama tuseme kwa jamii kwa jumla, lakini zaidi tukihusisha serikali, ambao kwamba tukisema sisi zamani tukiambiwa watu wa OLD TOWN ama watu wa Mombasa kwa jumla kwa ni watu wa kuchagua kazi, lakini hii mtihani wa corona uliokuja hapa na ukafanya OLD TOWN kupatikana cessation of movement, ambao kwamba ikafanyika lockdown, ikaleta kazi kama hii miradi ya watu kusafisha, ikaonekana kweli watu wa OLD TOWN si wavivu, kweli watu wa OLD TOWN si watu wa kuchagua kazi. Wametoka vijana kabila mbalimbali, tabaka mbalimbali, wametoka wote kutafuta riziki ya halali, kujishughulisha katika wakati mzito kama huu. Kwa hivyo imekuwa wakati tumeprove wrong jamii kuwa sisi watu wa OLD TOWN si wavivu, wala sisi watu wa OLD TOWN si watu wenye kuchagua kazi. La pili ambapo kwamba tumeprove wrong ni kuwa watu wasema kuwa yani sisi tukisema zile number of employment tunazosema kwa jamii yetu tunaonekana kama ni warongo, lakini ili kuonyesha ile number of unemployment ilikuwa ni ya kweli, hivi hawa waliotoka sasa kufanya hizi kazi, ina maana kabla haya mitihani ilikuwa wako wapi? Kwa hivyo namba unayoiona sasa nje ndio number of unemployment ambayo kwamba tena si yote, maana yake walijitokeza pengine si wote, lakini hii ni baadhi picha inakuonyesha kuwa unemployment ndani ya OLD TOWN iko hali ya juu sana. Kwa hivyo kama serikali hii tuwashukuru, mmetoa yani muda ambao kwamba ni wa corona, kazi hii kwa vijana na kadhalika, lakini ni kitu najua kitakuja kuisha. Tuwaomba kuwe na mikakati ambayo kwamba itakuwa ya kudumu kwa vijana sisi na vijana wenzetu kwa jumla, ambao kwamba haitokuwa tu ni kama tenda ya miezi mitatu minne imeisha. Kufanya mikakati namna gani kama kijana ataweza kujidumu wakati wa sasa huu mtihani na baada ya mtihani kama huu. Na serikali haifundishi kupanga mikakati, wenyewe wajua kufanya, kama ni kufundisha kazi za mkono, kama ni kuwafungulia biashara ndogo ndogo, kama hii ambapo kwamba ya kusafisha ifungulie ofisi ambapo kwamba iwe ni kitu chenye kuendelea kudumu milele. Kwa hivyo hii ni ujumbe kwa serikali na wafadhili kwa jumla ambao kwamba watakuwa wafuatiliza mambo kama haya OLD TOWN yanavyoendelea.
Jambo lingine ambalo kwamba ningependa kuzungumza ni kuhusu vijana wenzangu, vijana ndugu zangu. Alhamdulillah, kwa hakika Waislamu na binadamu kwa jumla ambao kwamba wafuatiliza Old Town wamefurahika walipoona kazi mliojitokeza kufanya, walipoona hima mliokuwa nayo, walipoona kuwa mko tayari kuacha kukaa maskani na kutafuta riziki ya halali, imetia watu moyo. Kwa hivyo hii kutia moyo isije baadaye ikarudi nyuma. Tutaraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa iendelee, aidha kazi iendelee isiendelee, lakini sisi tufikirie hivi sasa, uko katika kazi hii, ile pesa unaopata wewe umejipanga vipi? Maana haya kama tunavyosema ni mambo kwamba yaweza kuisha baada ya miezi kadhaa. Wewe umejipanga vipi baada ya hapa? Bila shaka Muislamu hafai kwa kila siku ataraji kuwa employed peke yake. Una mikakati gani wewe leo uko employed, kesho wewe ndio utaemploy watu? Na hii pengine kwa jumla ambao kwamba waenda Arabuni kufanya kazi pia, utaona vijana wengi, si wote, baadhi waenda kule, mtu yapata mshahara mzuri, akirudi hapa yapanga budget namna gani atapata akifika hapa, atakodisha gari mwezi mzima, anunue miraa kadhaa, afanye yani wenzake, afanye mambo ya kufanya, akimalizika pesa zimekwisha, atafute tena application nchi nyingine, contract ya miaka miwili, arudi tena hivyo. Atakana ukiwa umpata kazi, aidha ni nje, aidha ni hapa hapa, ujipange namna gani, mimi baada leo nafanya kazi, kesho mimi ndo nitaandika watu kazi, kesho mimi ndo naandikia watu kazi. Ama huandiki watu kazi, lakini ufanya kazi ambayo kwamba itakuwa wewe mwenyewe watumwa kwa mikono yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, amali bora ya mwanadamu ni ile ambayo kwamba atuma kwa mikono yake, aidha ni biashara, aidha ni kipaji useremala, aidha ni electrician, aidha ni plumbing, aidha mechanic. Na alhamdulillah hapa ndani ya Old Town, sitaki kutaja majina, lakini wako vijana tuwajua ambao kwamba ni mechanic, ni ma electrician hapa hapa ndani ya Old Town. Kwa hivyo vizuri tuchunge maamrisho ya Kiislamu katika kazi tunaofanya. Nimemsikia katika video moja Ustadh Muhammad akisema masala ya distancing between wanawake na wanaume, kuchunga nidhamu, mavazi ya wanawake, nimemsikia akizungumza. Kwa hivyo haya yote tuwe tukiyazungumza na tukiyafuata inshallah taala. Ujumbe wangu wa mwisho kwa jumla ni wale wanaofuatilia video kama hizi. Ustadh Muhammad kama tulivyosema afanya bidii sana, lakini pengine yeye hajazungumza, hata mimi nimzungumzie leo. Nyinyi mkiona video, mwaona video mashallah imerembeka, iko sawa kabisa. Hapa mimi nikionyesha ile stand inayotumika, nyinyi mtashangaa. Na si yani pengine mweza kuona ni kamera Canon ama Nikon. Hapa yani tufanye namna gani huyu ustadhi ambaye kwamba amejitolea kuonyesha picha nzuri ya Old Town, na sisi tuangalie namna gani tuweza kumsupport yeye ile kazi yake ikawa ile yani ile kazi anayoonyesha ipendeze vizuri, ki editing, ki quality, kila kitu, ambapo kwamba tusiwe nyuma katika kusukuma. Hii pia ni katika dawa, ni katika kusukuma hawa vijana kuweza kuendelea katika majukumu kama haya.
Naona mengi yameongelewa na ndugu yangu Brother Muhammad hapa. Yangu ni moja au mawili tu. La kwanza, nasaha kwa vijana wenzangu, tusikubalini tuwe idle. Idle, tusikubali kabisa kuwa kila wakati tukiwa faragha. Hiyo ndio itachangia pakubwa kufanya mambo yasiyoeleweka. Faragha mara nyingi kama wanavyosema hawa wenzetu, idleness ni inakupeleka kwa evilness. Kwa hivyo tusikubalini sana kukua kwenye mahali kwenye faragha sana, tujitume. Mfano mdogo tu nikijipiana kwangu mimi mwenyewe, mimi ni mwalimu wa shule, nasomesha, lakini mara nyingi utanipata nashughulika kwa mambo kadha wa kadha, mara nauza kuku, mara nauza pweza, yaani najishughulisha. Ni nini sababu sitaki kuwa kwenye faragha? Hiyo ni nasaha yangu kwa vijana wenzangu. Nasaha ya pili iende kwa community. Leo tumeona hawa wenzetu wamejishughulisha sana kwa mambo ya kazi kwa vijana kufanya usafi, na ninavyoamini ama ninavyojua pengine hii haitoenda kwa milele au kabisa, ni project au ni tenda ya miezi kadhaa. Sasa mimi natoa challenge au natoa mwito kwa community. Mwenzangu amesema kwa serikali, mimi natoa kwa community haswa. Lao hii tenda ikishamalizika, what is next? Hawa vijana wetu tutawapatia kazi gani? Hawa vijana wetu tutawashughulisha kwa jambo gani? So hii ni challenge natoa au mwito kwa community, tuliangalie hili jambo kwa kina na kwa undani. Lao tutawaacha hivi baada hili jambo kuisha, hawa vijana wetu au vijana wenzetu au ndugu zetu watakuwa ni wenye kupotea, maana itakuwa hawana kazi ya kufanya, watakuwa faragha. Hiyo ni mwito na lazima tuliangazie. Pengine nikitoa tu mfano kidogo, kwa sisi wenyewe community, tusiongoje kuongoja kupewa kazi kutoka from the national government ama county government. Tunaweza kujicreatea kazi sisi wenyewe. Kivipi?
Kila nyumba haikosekani kuna takataka zinaotoka kwenye kila nyumba. Mimi binafsi kwa nyumba yangu kwa siku natoa ile pipa taka kwa shilingi 50. Tunaweza kuchukua kijana wa kadhaa tukamwambia, bwana, nyinyi kueni na group yenu, takataka za nyumba kadhaa nyinyi mtakuwa ndo mnachukua. Pia takuwa wamecreate hiyo job opportunity.
Siingilii katika siasa, lakini mara nyingi pwani ikituma wabunge, wabunge huwa wako pale ni watu wazima. Ama kwa pande za bara ukiangalia kuna vijana miaka 23, 24, 25 tayari iko bunge. As we speak sasa hivi seneta wa Nairobi Sakaja, seneta wa Nairobi miaka 28 tu.